Walipoingia wakakaa kufika 1958 up to 60, ikatengenezewa mpaka kati ya Ang'ata na Kiringani, Moi na Ang'ata mpaka South Nyanza. Tukakaa kufika 1979, tukajua ya kwamba hii shamba pande ingine imekatwa na Wamasai na kuitwa Moyoi 2, Moyoi parcel number 2. Tulipogundua tukaanza kesi, tukaenda kesi, tukaenda Nakuru, tukafanya Nakuru mpaka Nairobi, akatushinda. Tukaanza kesi ingine, tukaenda Kisii, tukaenda Narok, akatushinda tena. Tukaenda Court of Appeal Nakuru, tukafanya hii kesi mpaka wakati ikafika, tukasema tuongee makubaliano kuhusu hii shamba. Tulipoongea tukakubaliana ya kwamba Wamasai wachukue 1500 acres, sisi Wakale tuchukue 1500 acres, na tukakubaliana. Kwa hiyo makubaliano ilisemekana watu ya land watakuja ili tutoe mpaka ya Ang'ata na Moyoi. Sawa. Ili Wamasai wachukue 1500 yao na tuchukue 1500 yetu, na hiyo tunangojea wafike ndio tujue makubaliano yetu ipitishwe.
Kabisa.
Tuishi, tunataka Masai Kipsigis, Masai Kipsigis, na tukipata mtu kabila ingine amekuja kununua, tutaishi kwa amani.
Kabisa.
Sababu hii Kenya na hii nchi iendelee ni watu kuungana ili nchi iendelee kwenda juu.
Kabisa.
So nataka nipongeze hiyo makubaliano, hizo vile lawyers ya ile lawyers mbili kutoka jamii ya Kipsigis Ang'ata na jamii ya Siria kutoka Moyoi, wote wamekubaliana, wametia kidole, na sisi tukiwa wananchi, nikiwa kiongozi, nasema pongezi.